Hiyo kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu imeshindwa kuendelea. Twende na habari nyingine ambayo inasema kamati za ulinzi na usalama za wilaya za Igunga, Meatu, Kishapu pamoja na Iramba kwa pamoja zimelifunga ziwa Kitangili kwa muda wa mwaka mmoja kuanzia Julai 1 mwaka huu hadi Julai 1 mwaka 2018 ili kulinusuru ziwa hilo lisitoweke, kulinda rasilimali zilizopo na ili uoto wa asili uweze kurejea kutokana na uvuvi haramu unaoendelea katika ziwa hilo.
Kwa kauli hiyo kwenye mkutano wa kawaida wa baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Iramba uliofanyika kwenye ukumbi wa mikutano wa halmashauri hiyo, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya ya Iramba Bwana Emmanuel Haula anasema
Hili ni azimio la kamati ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo hapa ni lazima tukubaliane, tutembee pamoja, hata kama tutakuwa wanasiasa waheshimiwa madiwani tumewakwaza kwenye maeneo fulani, lakini ni lazima tulisimamie.
Kwa upande wake mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Iramba mkoani Singida Bwana Simon Tiosela, pamoja na maagizo hayo ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, lakini naye akalazimika kutoa maagizo tofauti kwenye mkutano huo wa baraza kwamba kamati ya mipango na fedha na uchumi imepanga kukaa na mkuu wa wilaya hiyo Juni 29 mwaka huu kuzungumzia juu ya amri hiyo ya kulifunga ziwa Kitangili kutokana na chanzo hicho kuwepo kwenye bajeti yao ya mwaka wa fedha 2017/18 waliokwisha ipeleka.
Kwa swala hili Mheshimiwa DC, tulikuwa tumeazimia na kamati ya fedha tukapeleka kwenye baraza na wao wakaridhia kwamba tarehe 29 ya mwezi huu tutakaa na DC tuongee juu ya swala la ziwa Kitangili. Lakini mambo ambayo yametupelekea kutaka kuongea na DC ili amri hii ipelekwe sasa na sisi tukiwa tumeridhia wenye mali, ilikuwa ni juu ya chanzo hiki cha ziwa Kitangili kiko kwenye bajeti yetu ya mwaka wa fedha 17/18.
Nikiripoti kutoka wilayani Iramba mkoani Singida, Jumbe Ismail wa Channel 10.